Kutoka kwenye utangazaji tukaona pia uliingia kwenye production.
Yeah.
Nani alikuinspire, alikupa ushauri wa kutoka wewe bana, wewe ni msanii lakini ujiongeze pia uwe mtangazaji, lakini same same uwe producer? Ni nani alikuwepo amesimama hapo kama mentor?
Aliyetamani anione mimi nafanya vitu vingi alikuwa ni Ruge.
Okay.
Ruge aliniambia kuna kipindi nilikuwa natakiwa kufanya kazi naye. Lakini ikashindikana kutokana na mkataba ambao nilikuwa nao sehemu nyingine.
Kazi kwa maana ya utangazaji.
Ya utangazaji.
Okay.
Kwa hiyo akaniambia, da bwana, huyo jamaa amesema una mkataba nao miaka 5. Sasa wakati tunasubiri hii miaka 5, kwa nini pia usijifunze production?
Okay.
Nifanyeje? Ah, kwa nini kaongea na Majani, mcheki Majani ni nini, kajifunze production, tuondoke. So niki utani utani nikaenda Bongo Records. Majani nikawa, yani mimi nikawa ni shabiki wa Majani. Namuona jinsi anavyoanza kugonga beat. Kuna time anachoka anaenda zake kulala au anabaki.
Hiyo ulikuwa unamuingiaje Majani? Kwa sababu kama hivyo tunajua jamaa alikuwa ni mtata. Ni yaani kuanza kuwa ile wazo kwamba bana mimi nitakuwa nakuja hapa na kuangalia na jifunza funza vitu kiaina.
Ah, haikuwa bahati mbaya. Unajua mimi nimeanza kumjua Majani sio wakati wa Bongo Records. Nimeanza kumjua Majani before Bongo Records.
Okay.
Umenielewa? Mimi rafiki yangu kwanza wa karibu alikuwa ni Master J.
Okay.
Na Master J ni kwa sababu tulienda kurekodi album ya Bantu Pound. Kuingiza sauti pale, maana beats tulienda nazo kwenye machine, alitengeneza Professor Ludigo. Kwa hiyo nikaanza kumuona Majani kwa Master J. Majani enzi hizo bado ana kazi zake Masaki, umenielewa?
Yeah.
Na Master J hiyo studio ilikuwa Oysterbay. Kwa hiyo nikaanza kumuona kwenye ile studio ambayo ilikuwa ni container. Nikaanza kumuona pale.
Joto jingi.
Hapana, kulikuwa kuna AC Kipupo kimoja cha dunia.
I see. Wakona nisikia nani ni nani ni Bwana Misosi nani au professor kwa analalamika kwamba kulikuwa na joto au wakati wa kurekodi kulikuwa nazima.
Labda alikuwa hewa, labda alikuwa nazima.
Okay.
Lakini kulikuwa kuna AC mule ndani na lile container mtu ungeweza hata kulala. Yaani ilikuwa ni kama nyumba.
Okay.
Kiukweli ilinipaga mawazo kwamba ipo siku naweza nikaamua kitu kama kile. Nikawa na nyumba yangu kama container, ni mimi nalala ndani ya container.
Ndani. Of course hapo watu wanajenga hizo.
Hapo fresh yani. Yeah.
Okay.
Kwa mimi Majani nilimjua MJ. Na baada ya hapo tukajikuta tumeclick, tumekuwa ni wana. Kuna mwaka mimi na Majani tulikuwa tunaamini kwamba mimi na yeye tumezaliwa mwaka mmoja, tumezaliwa mwezi mmoja kasoro tarehe.
Tarehe.
Maana Majani naye kazaliwa mwezi wa 3. Mimi mwezi wa 3. Tukawa tunajua wote tuko miaka sawa. Tukawa tunaitana pacha. Lakini baadaye tukaja tukagundua baada ya mimi kuzungumza na mamake Majani, tukajua kwamba mimi nimempita Majani kwa mwaka mmoja kuzaliwa.
Okay.
Umeelewa? So baada ya pale tukabaki ni mapacha, lakini mapacha wa miaka tofauti.
Yote. Ah, okay, yeah.
Yeah.
Okay.
Kwa hiyo hata ule utata, mimi Majani hajai nifanyie utata. Na hata unaona nasema mimi Majani kwangu ilikuwa ni familia. Yaani Bongo Records mimi nilikuwa si msanii tu wa kuimba, kwa ni producer, familia, napiga story na mama yake, wanae wote, yani sio mmoja tu, wote na mapicha kibao na watoto wake, unajua ile tangu wako wadogo wadogo, hata Paula mwenyewe, marehemu mama yake alikuwa pia, licha kwamba ni mama yake Majani, ni kama mama yangu mzazi, ni rafiki yangu, tulikuwa naweza nikazurura naye kwenye mabendi na nini. So Majani aweze kaenda Twanga Pepeta, mimi nilikuwa naweza nikaenda huko. Kwa hiyo tulikuwa ni familia.
Okay. Hapo umesema kwamba ulimjulia Majani kwenye studio za MJ kwa Master J. Watu walikuwa wanahusisha kwamba washikaji walikuwa wapiki kichungu kimoja. Ukweli huo uko vipi? Yaani kwamba jamaa walikuwa na bifu, ilikuwa ni bifu aina gani?
Yaani Majani na Master J ni washikaji sana. Sana.
Hicho ni kitu ambacho watu hawajui.
Watu hawajui sana. Alafu kuna mwaka nitabidi nije nimuulize Majani. Kuna mwaka walikuwa wanakuja na TV show yao.
Okay.
Ambao walikuwa wanaongea. Na nakumbuka mimi nilikuwa ni producer ile TV show.
Okay.
Na tulishoot kipindi kimoja. Sijui ilienda kuishia wapi. Imenikumbusha kitu.
Okay.
Ukitaka kuona hadi watu walikuwa na hayo mawazo. Na sio zamani sana. Ni kama miaka 10, 12 iliyopita, 10, 12 hapo. Tulianza kabisa kushoot kipindi kabisa cha TV na tukafanya hicho kipindi kimoja na ilikuwa ni poa sana.
Okay. Sawa. Anyway, hii nafikiri ni swali ambalo watu wengi huwa wanatamani sana kulijua kutoka kwako. As unajua kile kipindi cha ambacho kinatokea hayo mambo, watu wengi walikuwa hawaelewi na wengine sisi tulikuwa watu wadogo. Unajua hatukuwa na uwezo wa kujaji, hatukujua kitu ambacho kinaendelea. Project ya antivirus.
Yeah.
Ilikuwaje wewe ukaingia kwenye huo mchongo? Na wewe ukiwa kabisa ni kijana wa marehemu Ruge kabisa ambaye watu walikuwa wanaamini kwamba Na kuna time hata Ruge alikuwa na recommend watu kwako wewe.
Yeah.
Unataka kitu fulani, nenda kwa Soggy.
Mcheki Soggy.
Unataka kitu fulani, Soggy atakusaidia. Then boom, ukashangaa umeingia kwenye ANTIVIRUS Project.
Na uwezi amini. Barnaba aliwahi kuniambia hata THT walikuwa wakipewa mifano ya upambanaji, wanaambia pambaneni wanaume, mnamuona Soggy anavyopambana. Yaani mimi nilikuwa ni mfano.
Okay.
Umenielewa? Sasa bana, hata kwenye ANTIVIRUS yenyewe niliingia kwa ajili ya verse hiyo Moja.
moja.
Na hiyo verse nzima moja mimi ilikuwa ni straight kwa Ruge tu.
Okay.
Yeah. Niliingia kwa sababu cha kwanza nilikuwa naona sina cha kupoteza. Like mimi naingia kwenye kitu sina cha kupoteza na nitakachokifanya labda itasaidia industry nzima. Labda kama wasanii wote tunaamini kama jamaa anatuzingua kwenye game kwa sababu wengine hawawezi kuongea, mimi nikiongea poa tu. Yaani mimi nilikuwa nimesha Liwalo na liwe.
Yaani kwamba liwalo na liwe.
Na ANTIVIRUS haikuwa mchezo, ilibidi mtu kweli uwe na uthubutu. Maana ulikuwa unaenda kudeal na mtu ambaye kila mtu anamheshimu, kila mtu anampenda.
Giant.
Yaani ni mtu wa nchi. Unaelewa eh? Lakini sisi tulithubutu na tulifanya. Na tulifanya makusudi ili tule ujumbe wetu ufike. Na nashukuru Mungu. Hata baada ya ujumbe kufika, mimi mwamba hadi Mungu anamchukua, alikuwa ni mshikaji wangu. Na simu ananipigia, na alinipigia akaniambia, Soggy, sikiza wewe ni mdogo wangu. Mmeshaimba yale yameisha, hebu njoo ofisini tuzungumze.
Okay.
Na nikaenda kweli, nafika pale ofisini unaona watu wengine ni kama Wanagoa, huyu jamaa kaja vipi, si ni adui watu huyu?
wanagoa haya.
Lakini kumbe mimi Scofield kaniita nini na haina noma. Umeelewa?
Kwa asiyejua mlikuwa mnapambania haki gani?
Sisi bana kwanza kwenye unajua zamani rotation kwenye kupigwa redioni ilikuwa ni kitu. Kwa sababu unajua tumetoka kwenye maisha ambayo hakukuwa na hizo ma Spotify sijui wapi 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 wapi. Ili wewe uweze kuuza kazi zako ni lazima kazi zako zipigwe kwenye maredio. Kwa hiyo tukajikuta kuna tabaka fulani limetengwa. Umenielewa? Na redio zilikuwa ni chache na inayoaminiwa nakuta ni redio ambayo mchizi yupo pale. Umenielewa? Lakini pia unakuta hiyo sehemu kukaa kuna kashfa ya baadhi ya watu kwamba nini wanavuta hela kwa
Wasanii.
Ile pia na yenyewe sisi ikae inatukata.
Ambao ni watangazaji.
Yeah.
Kuna mmoja nilisikia hiyo alikuwa anatajwa kabisa watangazaji.
Au saa nyingine DJs pia. Lakini unaweza kukuta walikuwa na michongo yao ya shows. Wale wanaopewa jukumu la kuchukua wasanii. Hapo sio Ruge. La kuchukua wasanii ila ni vijana wa Ruge.
Yeah.
Unakuta wale wenyewe bwana, si mnakubaliana 200,000? Wewe unakula 100,000, yeye anakula 100,000. Sasa hiyo mambo ikafika time sisi baadhi tukachoka nayo.
Okay.
Ikabidi ndio tujitoe mwanga sisi tuyazungumze ili mradi watu wengine wafanye nini?
Wasanuke.
Wasanuke. Na baada ya hapo tunashukuru. Hata kuna baadhi ya wasanii siwezi kuwataja. Walipiga simu na kushukuru.
Okay.
Kabisa kwamba dai bwana, tunashangaa show ile inayokuja tumepigiwa simu mkwanja kwanza ni nini?
Umeongezeka.
Umeongezeka. Yani shukrani sana, mmetisha.
Anyway, athari zilikuwa zipi? Kitu gani ambacho kiliwa cost? Kwa sababu najua kufanya vitu kama hivyo lazima baadaye mtakuwa ndio nimeshinda ila kwa mbinde.
Hata nini nyingi? Hata nini nyingi kwa sababu kumbuka kwanza ulikuwa unagombana naye ukubwa wake. Alafu kuna zile misamaha ambayo inakuwaga ni misamaha ya mdomoni. Mimi mpaka leo hii kuna watu
Surprise.
Surprise vipi?
Surprise ya nini? Sisi tuko katikati ya interview.
Surprise ya nini sasa?
Pembe la ng'ombe. Wewe, babu hebu vipi?
Sijaulamba
Bana mabibi na mabwana tumevamiwa.
Ngoja. Jamani, Bi Kidude kaibuka.
Tumevamiwa.
Mwogo aja ng'ombe sije ulamba mwiko usitukane wakunga uzazi ungalipo.
Watu kafufuka kafufuka. Jamani, MC Babu Ayubu yuko hapa.
Ndani ya Mbanyu.
Amekuja amekuta story iko kati.
Yeah.
Kwa hiyo kuna watu bado mpaka leo hii mimi naamini sio ni binadamu.
Yeah.
Watakuwa na vidonda kwamba bwana Soggy amefanya nini? Alikuwa ni kinega Amezingua.
Na amezingua. Yeah, nimeona na kuna baadhi ya watangazaji it's like kama bado sasa hivi wanakuattack unajua, lakini sijui wanashindwa kukucheki direct na unaona wanatumia njia fulani hivi za indirect. Na nakumbuka kuna moja nilikwambia mpwa hii haiko sawa hii. Yeah, inakuwaje ni kwamba kuna watu bado hawako sawa na wewe na wewe unagundua hilo, na ukigundua unakuwa unachukua hatua gani?
Mimi kwanza huwa najaribu kuongea na mabosi wao kwa sababu mimi ile pia siko pale, lakini ile mimi ni familia yangu.
Okay.
Yaani hata ndio maana nakwambia tuligombana na Ruge kwa sababu ya ANTIVIRUS, lakini ni wasanii wachache ambao angeweza kuwapigia simu na kuongea nao.
Okay.
Katika wawili mimi nimo. Umenielewa? Ruge tulikuwa ni kabila moja. Ruge alikuwa anajua kabisa upambanaji wangu. Yaani mimi naenda kwenye media hii kufanya kazi, bado na push ngoma za wasanii wake, bado namsikiliza ushauri wake, nilikuwa namchukulia kama mentor wangu, na unanielewa?
Yeah.
Yaani alikuwa ni bro ambaye hata nikikwama, hata kimkwanja tu, nikipiga simu moja mimi nadaka.
Okay.
Fresh kabisa. Kwa hiyo hata mayanki saa nyingine wakinizungumzia kwa sababu ya Ruge, huwa naona wao ni machizi kwa sababu wenyewe hawamjui. Wamefanya kazi chini ya Ruge, lakini na uhakika kabisa hawamjui Ruge kama mimi ambavyo nilikuwa nafanya nini?
Wanamjua.
Namjua. Kwa hiyo saa nyingine mimi nilikuwa nawapuzia, lakini saa nyingine kiume unakuta nawaambia mabosi wao hivyo maisha yanaendelea.
Kuna watangazaji ambao walikuwa wanatajwa sana kwenye ile project. Adam Mchomvu mmojawapo, lakini pia Bidazen alikuwa ni mmojawapo. Mahusiano yako wewe na hawa yako vipi so far mpaka sasa hivi?
Kwanza Dozen. Dozen mimi ni mshikaji wangu. By the way hata juzi naweza kukuonyesha tu birthday yake.
Yeah.
Sawa.
Hamis Mandi.
Birthday yake ilikuwa juzi.
Twangala.
Sawa eh? Lakini ni mtu ambaye hatuchati sana, hatufanyi nini, lakini unaweza ukaona ujumbe wangu mwisho hapo na jibu lake.
Anasema happy birthday cousin, Mwenyezi Mungu akutunze, have a good one. Akasema asante sana cousin. Okay.
Umeelewa?
Mchomvu.
Kwa sababu pia mama yake ni Mwaya.
Okay.
Dozen.
Okay.
Kwa hiyo tunaendaga hivyo, yani kama ni ndugu. Mchomvu ni mwanangu. Na ni mwanangu way back. Licha hivyo ni kwa sababu pia Mchomvu anapenda sana hip hop. Nakaa Mbezi, anakaa Mbezi. Tunakutana sehemu zetu na nini.
Yeah.
Kuna time tunataniana mimi na Mchomvu, salamu yetu huwa ni tofauti na binadamu mwingine yoyote tukikutana naye. Tukikutana naye tu ananiambia kushoto mara ngapi, naambia mara mbili. Kulia mara ngapi?
Mara mbili.
Ndio tumesalimiana. Yaani ile cheza ile. Tumesalimiana.
Umemaliza.
So mimi hao watu ukiona, ndio maana nasema kwenye ANTIVIRUS mimi sikuwa na ugomvi na mtu yoyote zaidi ya Ruge.
Okay.
Na ndio nilie mchana.
Okay. Anyway, mili mbali na nani, lakini ilikuwa ni surprise hii iliandaliwa na team ambayo tunaitaja Mpishi Content akiwemo ameengineer kwamba bana leo kwenye the industry awepo bana Babu Ayubu, MC Babu Ayubu. Umeendelea bana eh? Babu Ayubu, karibu sana.
Asante.
Unajisikiaje? Kama hujisikii sema.
Uko vizuri bwana.
Kama hujisikii sema, unajisikiaje?
Sema najisikiaje? Wewe mtoto Kiswahili.
Unajisikiaje?
Kiswahili hicho.
Unajisikia vizuri?
Anajisikia afya nzuri.
Anyway, kwa sababu time nakimbia, lakini mimi kitu changu cha kwanza straight. Babu Ayubu, umesoma na Babu Tale, lakini pia kuna watu wengi ambao umesoma nao, au sio bana? Hao watu wamefanikiwa sana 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 sana. Mahusiano yako wewe, tukianza na Babu Tale, namna ambavyo unamjua, namna ambavyo umekuwa naye as a classmate mpaka sasa hivi yako vipi?
Mahusiano yetu yako vizuri. Ni mshikaji, unajua kila mtu hamwezi kufanana kwa sababu mnaweza mkaaso na mtu mkasoma pamoja. But at the end of the picture kila mtu Mungu kuna riziki alivyompangia, wewe utakuwa hivi. Mwingine kusoma, mwingine alifikiri kwamba kusoma ndo kutoboa, lakini kuna maprofesa mpaka leo wamepanga chumba kimoja. Umeona kuna wengine hawajasoma hata darasa moja, lakini saizi ni watu wakubwa tu, wana hela zao na biashara yao makubwa. Na kuna wengine ambao wengine tumesoma nao hata mwenyewe sababu kuna wengine umesoma nao, wengine ni watu tu wenye mkwanja mrefu, wenye mileage ndefu, wanapiga hatua, wamesogea mbele. Wengine ndo kama hivyo wewe uko hapa. Wengine kwa sababu kuna wengine ambao umesoma nao pia ni wanaendesha maguta, boda boda.
Wengine wakabaji.
Kwa hiyo haya ni mambo tu, maisha tu ya kawaida. Lakini mimi na yeye tuko fresh, poa, kila mtu anaendelea anakula kwa ama anaishi kutokana na nyanja zake.
Mnawasiliana as washikaji?
Washikaji.
Au sio washikaji?
Ni washikaji kwa sababu hatujai kukwazana, hatujakwazana. Kwa nini tusio washikaji? Ni marafiki.
Hivi Ayubu ni jina lako kabisa, Babu Ayubu?
Mimi ni Ayub.
Ayub.
Mimi ni Ayub. Mkristo, KKT, Mtanzania.
Okay.
Mwenye degree mbili. Mwenye degree mbili Alafu mwenye masters na ithibati inanitambua.
Na ithibati inakutambua.
Of course ajira ziko wazi kwa sababu
Kasoma kwa tabu huyu.
Soma sana kwa tabu.
Kwa sababu na masters ya Mascom, kwa hiyo isibati na nitabu.
Ngoja, namkumbuka PC yako ile ipo eh?
Ile PC inawaka. Nilikuwa na PC iko kama pasi. Ukichomoa imezima.
Kasoma kwa tabu, degree yake kaipata kwa tabu sana. PC inakuja inalazimishwa.
Bwana, Babu Ayubu, kutokana na maisha unayoishi, kuna time unahisi umepoteza muda shuleni?
Naam. Kuna time naamini hivyo. Kuna time naamini nimepoteza hivi kwa sababu wapo wenzangu ambao wakwenda shule, wao kuna vitu fulani ambavyo walikuwa wanaamini katika misingi waliokuwemo wametoboa kuliko mimi.
Kwa nini?
Na mimi zamani kutokana na pengine kutokana na nyakati mimi niliamini kwamba eti huwezi kutoboa bila kusoma. Lakini mwisho wa mchezo ndio kama hivyo, kila mtu anakula kwa jinsi Mungu alivyompangia na pengine ushauri mbovu. Lakini kila kitu tuna bado umri mdogo, bado umri unaruhusu. Kwa hii 19 nilionayo na mimi naona tukachange kutoka hapa kwenda hivi, kutoka kule kurudi.
Nipe ile uliofanya kwenye project ya Professor J kwenye Ndio Mzee.
Ndugu wananchi, kuna mtu ana swali kutoka kwa mgombea? Jamani, maafande, afande Miraji, afande Mzafari nani, Mzafaru nani, Ngaiza Daboi, kikao kimeahirishwa. Naitwa Sergeant Biemera kwa niaba ya jeshi la polisi. Nilikuwa nauliza zile helikopta zetu vipi? Mzee, ulisema utajenga barabara tano juu na chini. Mzee, hali ni ngumu, niseme togana vya kwako.
Uliona vya kwangu? Hiyo swala inakuwa gumu. Familia inanitazama. Na majukumu. Anyway, ilikuwaje ukaingia kwenye hizi project na ukakutana vipi na Professor J?
Ndio mzee. Mimi bwana, kwa mara ya kwanza mimi kokote ninakokwenda, hata leo kuna watu niliwaambia. All in all kwamba japokuwa Brother Soggy yuko hapa kwa bahati nzuri, na maana nazungumza kitu, acha nizungumze mimi nikiwa mimi kama mimi. Kwanza nafurahi sana kwa eneo hili.
Na sisi wenyewe tumefurahi pia.
Nimepanda sana ngazi hizi sana.
Naelewa.
The Big City Breakfast. Karibu miaka miwili hapa. Nikumbuka ile nini ile.
Nini?
Yule namkumbuka yule.
Nani?
Faza alikuwa anakaa pale.
Namjua.
The Big City.
The Big City Breakfast. Yuko wapi?
Sitaki kuelezea. Anyway, mimi nilikuja kubahatika kwenda pale mpaka kuja kukutana na watu. Kulikuwa na mtu mmoja anaitwa Ngaiza. Ana sasa hivi nyinyi mnamuita Soggy Doggy.
Okay.
Alikuwa yeye. Kulikuwa na talent show ambayo ilikuwa inafanyika pale zamani FM Club. Wewe mtoto wa 2000 kidogo unaweza usifahamu.
Mimi najua hiyo inazungumzwa sana, najua.
Kipindi kile pale FM Kinondoni. Bwana Anselm Ngaiza.
Soggy.
Soggy akiwa yeye na Solo Thang akiwa pamoja na P Funk walikuwa wameandaa kama walikuwa wana talent show. Ambayo katika hizi talent show siku moja nikiwa niko pale nikawa naigiza sauti. Wakati naigiza sauti P Funk akaniambia, "Ise, huyu mtu namuhitaji. Huyu mtu kuna kitu nakiona hapa." Alipozungumza vile Soggy nini na nini, bana vipi dogo. Basi lakini tunakumbuka kipindi kile Bwana Soggy ndo wao ndo walikuwa wameandaa hiyo talent show. Kwa maana hiyo japokuwa nilikuwa naigiza sauti, nachekesha, nafanya nini pale Makongo High School, lakini ile safari yangu hasa ya kuanza kusikika katika media ilianzia mikononi mwa Soggy Doggy. Soggy Doggy, P Funk pamoja na Na Solo Thang.
Solo. Okay.
Basi baada ya pale ndo P Funk tukaonana, hatimaye nikaenda nikaingiza vocal. Wakati huo kipindi kile wakina Feruzi nao wanajitafuta. Wakapewa assignment kwamba ili waweze kurekodi Bongo Records, lakini lazima wanitafute mguu kwa mguu Makongo High School. Basi baada ya pale tukaenda kutengeneza Ndio Mzee, Ndio Mzee, ikawa ni mwanzo wa safari yangu ya kutoka na mengineyo, ndo akina Professor J nini na nini. Nyota ikaanza kung'aria hapo nikiwa hapo bado, wakati huo bado nikiwa mwanafunzi wa shule ya sekondari ya Makongo.
Okay.
Naam.
Watu wanazungumzia kwa upande wa negative, lakini kwa sababu wewe unaonekana ulikuwa na mchango mkubwa sana kwa Professor J, hata ubunge wake kule Mikumi unaonekana pia wewe uli contribute kwa namna moja ama nyingine. Stories zinasema kwamba Professor J hakurudi nyuma kwa kukumbuka wewe na hata kukupa nafasi hakukupa nafasi. Kuna ukweli kiasi gani na kuna namna unajutia wewe kuwa sehemu ya movement za Professor J?
Kwa mimi kama mimi kwanza sijuti kuwa katika movement za Professor J. Zaidi mimi ninafurahia kuwa katika movement za Professor J.
Unajua kushirikiana na mtu si kwamba yeye maisha ya familia yake wewe ndo unayaendesha wewe. Sana sana mimi nafikiri kwamba naweza pengine kwa asilimia kubwa nilaumiwe mimi kwa sababu pia na mimi sikuwa na mawazo ya haraka haraka ya kuweza kutumia kwamba ni jinsi gani nitatumia fursa ya kuwa kwamba kwa kuwa yeye ni kiongozi. Watu wengi wasichokifahamu ni kwamba mtu akishakuwa kiongozi anakuwa na majukumu mengi, anakuwa na vitu vingi. Achana na kina Profesa Jay, kuna watu ambao mimi nimesoma nao wengi, sitaki kuwataja tu, ni wabunge, wengine mawaziri. Tulidanga eti tudanga wote, tulihangaika wote katika kutafuta, katika kujitafuta, tunatafuta hela. Tumetembea wote kwa miguu, tumehangaika wote kwa miguu, lakini at the end of the picture yeye anakuwa anaendelea na maisha yake. Ni wachache sana saa nyingine kupiga simu akakuminyia simu kawaida, kupiga simu anakuambia tutakupigia.
Wanakuwa msumbufu.
Kwamba ongea kwa njia ya wasiliana Voice note, sio ile hivi na hivi.
Voice note.
Hivi ni kawaida, wapo wabunge wengi tu ambao tumetangu wanakuwa wabunge sijai kuwaona usoni. Umeona, lakini ndio hivyo, ngo tusubiri tutanyoana, si ndio msimu huu? Umeona, tunanyoana, kila mtu hangaike na mtu wake, uliyekula naye, uliyechota naye maji. Lakini kupitia mambo ya wanasiasa, usiwategemee sana, jipange wewe, angalia unaishi vipi, content zako ziko vipi. Na mara nyingi nzuri kama ipo ipo tu. Kama ipo ipo, ila inayochelewa.